Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo inshallah jamani, ndio tunajuana tayari. Nataka tuchukue data, hivi vitu vitatusaidia katika maandalizi. Kama nilivyowahi kuashiria kwamba kweli nilisomesha kompyuta, lakini lengo haikuwa ni kusomesha kompyuta. Lengo lilikuwa watu hawatujui, tufanye kitu ambacho tutaweza tukawavuta. Baada ya watu kuvutika, tutaendelea na yote mawili kwa pamoja. Ndio nikaanza kusomesha kompyuta, lakini ulumu sharia ni aula kuliko kompyuta. Kama tulivyosoma hadithi juzi, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa mawala wal-alim wal-mutaalim. Kwa hiyo inshallah, samahani kidogo, naomba uandike jina lako, utaandika faculty yako, utatuandikia na contact, sababu ukitokeza fursa nyingine, maana kuna watu wamenipigia simu, oh, imekuwa. Nikawaeleza hii ilikuwa ni hasa kwa watu wa usuli wenye kushiriki usuli, na tulibaini kwamba kuna watu wengi walitaka washiriki usuli, lakini imetokeza jedwali za kuliani kwao kama wanafunzi wa medicine zimekuwa ni tatizo. Sasa lawama zinatokeza. Kwa hiyo in case tutaandaa, bila shaka usuli zinaendelea, ipo usuli tafsiri na inakuja usuli fiqh, itakuja dawa. Hizo zote zitakuwa kwa style ya compressed course kama hivi. Tunapata siku zetu 4 mfululizo, tunamaliza kitu hivyo hivyo. Sasa tutakuwa tunawapatia kipaumbele wale tu walioshiriki na sisi. In case watu wamekuwa wengi, wanachukuliwa kwanza wale tulioshiriki nao, ili wapate kukamilisha walichokuwa nacho tayari. Maana yule atakayekuja kujiunga kwenye usuli tafsiri atakuwa na masuala mengi anawauliza. Kumbe masuala hayahusiani na nini? Na usulu tafsiri yanahusiana na nini? Na Usul Sunna. Atakuchelewesha kule. Sasa watu wa aina hii wakiwa ni wengi, matunda atakuwa ni machache. Kwa hiyo in case watu wanakuwa wengi, hatuna imkania, hatuna uwezo, hatuna mtu kusimama nyuma yetu, ni sisi hali ya wanafunzi. Na ndio maana mkaona mic inatusumbua namna hii, tunashindwa hata kuimanage. Sasa tutachukua watu wachache, Hiyo utaandika hapa jina kamili, jina kamili, jina kamili. Utaandika hapa nchi yako, nchi. Utaandika hapa faculty yako, faculty, na hapa utaandika contact. Lakini contact zilizo nzuri ni zile electronic contact ndio nzuri, sababu watu wenzetu wapo hapa, wapo mwaka wa 4, wengine wapo mwaka wa 5, wanaondoka mwakani, pengine sisi tutabaki. Moja. Pili, tutakutana nyumbani, hata wewe kama ni Mkenya, mimi inshallah taala ndio life itapokuwa ya dawa, niombee dua tu sababu tutakuwa nakuja hapa Kenya, tutaenda popote ambapo patakuwa na lugha ambayo tutaizungumza na tutafahamika. Popote ambapo kwamba pana lugha tunayojua na tukafahamika, na tunazijua lugha zaidi ya moja. Kwa hiyo bila shaka tutafika Kenya, pengine hawezi ukasikia walikuwepo watu, kulikuwa kadha, ukaona sina mimi ningeshiriki nilikuwa. Kwa hiyo tukipata electronic account ni bora, electronic contact ni bora, sababu tutakuwa tunazirusha kwa watu. Kwa hiyo nakofahamu na mimi nitakuwepo au sitokuwepo kwa nyumbani. Na kwa hapa pia tunakupata kwa urahisi, maana hauwezi ukapigiwa simu kuna tatizo la network, ama electronic account unaachia message, baada ya siku 2 3 utaijua. Kwa hiyo ndio itakuwa. Kwa hiyo tuandike hapo jina. Kama upo Arabic bado, Arabic language waweza ukaashiria kulia ambayo itakuwepo baada ya Arabic language. Natumai kwa watu wa Arabic language ni wale waliotoka Uingereza. Leo kuna noise, leo ni siku ya mwisho. Mic inatusumbua. Tunakutakieni radhi nyinyi wenye kusikiliza hizi clip. Mic inatusumbua. Okay, tuna recall. Jana tulikuwa wapi? Jana tulikuwa wapi?
Third page.
Na
Third page.
nina matatizo ya masikio jamani.
Tulifika kwenye sehemu yenye sanadi ambayo watu wanakuwa kwenye daraja moja.
Unaita nini?
Third page.
Eh?
Umeandika third page.
Tadrij. Okay. Tadrij. Sio tadrij, tadrij. Au vipi? Tadrij, sio tadrij. Tadrij. Tulisema tadrij ni nini? Naam.
Ni sanadi ya watu walio katika daraja moja.
Ni hapo classmate anapokuwa ni rawi wa classmate yake. Tumeelewana? Haya. Tumesoma mpaka sasa hivi tumesoma aina ngapi za ahadithi sahiha? Mpaka sasa hivi tumesoma aina ngapi za ahadithi sahiha? Samahani dokta. Samahani dokta sana. Samahani sana. Nilikuwa nimeshiba live.
Na leo tuna finalize, tuna recall. Tumeshapiga kazi nzuri sana, tuko mbali kweli kweli. Kwa hiyo tuna recall ili tuende tumalizie kitu ambacho kina utata utata, na pia hatutokigusa kwa undani, maana sisi ni watu wa sekula. Tutakuja kukigusa kwa undani in case tutafanya hii daura mara ya pili ukashiriki moja, au kama tunakaa na wanafunzi wa sharia. Na jamani, mbona namna hiyo? Na leo tutakuwa na quiz. Leo tutakuwa na quiz, ndio maana nitaomba kurecall. Leo tutakuwa tuna quiz, ndio maana nikaomba tutarecall. Aha. Aina ngapi za ahadithi sahiha tumezisoma?
Salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbili ya mbili.
Na aha, ipo
Ahad na mutawatir.
na
Ahad na mutawatir.
nani anakataa? Amesema tumesoma aina za ahadithi sahiha mbili, ahad na mutawatir. Nani anakataa? Huyu ni Mwingereza, sikutarajia kwamba aweza kaondoka namna hiyo. Ni Mwingereza, maana tunawashangaa watu wanavieti Wayahudi wa Uingereza wakawafanya wao ndio marole model Wayahudi wa Uingereza. Tumesoma ahadi na mutawatir, ndio hadithi sahiha tulizozisoma, na hiyo ndio manhaji sunna wal jamaa. Wao idha saha alhadith fahuwa madhhabu bighadhi nadhar, bila kutizama hadithi vile ni sahiha, huwa hawatizami imepokelewa na idadi ya watu ngapi. Anachotizamwa nani aliyeileta hiyo hadithi, akiwa thika basi, akiwa thika basi. Tofauti na Mashia, tofauti ya Sunna wal Jamaa na Mashia ni katika maswali ya tashrii. Wana maswali ya tashrii zao na sisi tuna maswali ya tashrii zetu. Binafsi ya Qur'an ni yetu peke yetu, wao wana kitabu chao. Ukiingia kwenye ushia leo huwa hawakuoneshi, sababu wana akida tutakia, huwa hawakuoneshi. Tofauti ya Ahl Sunna wal Jamaa na Khawarij ni katika nini? Tumeona tofauti ya Ahl Sunna na Mashia. Mashia wana maswadiri tashrii zao kando, na anapokudanganya anasingizia kwamba Qur'ani ni katika maswadiri tashrii zao, hatokiri kwamba ahadi ni katika maswadiri tashrii zao. Wamekataa ahadithi ahadi. Mtatoa radhi leo, hatujui kuna nini.
Inshallah mtu husoma kutokana na makosa, tutastadi, maana ndio tupo mwanzo tena na imekuwa ni live, na ndio maana nikakuelezeni kwamba tutasitisha, tutapunguza idadi ya durusi za kompyuta kwa ajili ya kufocus katika dawa. Kwa hiyo hatujadili sana na hivi vitu. Leo imetupiga chenga leo, kuna noise sana. Okay. Nini tofauti yetu na mahawariji jamani? Tumeshasoma. Naam. Sikie.
Assalamu alaikum.
Salam.
Tofauti ya makhawariji na Ahlusunna
Wal jamaa.
wal Jamaa. Makhawariji kwa mfano anavyosema, akija mtu fasike akatubia anakubaliwa na Ahlusunna wal Jamaa, lakini makhawariji huwa hawamkubali tena kabisa.
Na nyingine.
Wao assalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wao wanahimiza maandamano, lakini katika Ahlu Sunna wal Jamaa hakuna kitu kama hicho.
Aha. Wa pili, wa tatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na amejua ni Ahlu Sunna wale ambao wanakubaliana na utawala, makhawarij waliopinga utawala.
Sawa sawa. Nne. Leo tunafanya recalling in deep, kutizama kama concept zimefika. Naam. Sababu mna mtihani, nimekuelezeni mtafanya mtihani mtaupata noti. Ni maftuha. Lakini mtihani huo Allah ndio anajua. Hutopata jawabu humo kwenye mdhakira wako. Na nilikuelezeni kwamba midhakira tutaikusanya, tutatizama mdhakira ulio bora. Kwa hiyo leo please mtaiacha midhakira. Baada ya kuacha midhakira, tutaiskani, tunakaa nayo kwa dakhilia, itarejeshwa dakhilia, wako watu wataipeleka, na watu wenye kuishi nje tutawapatia ili upate kwenda kujisomea, utaenda kudownload mtihani. Inshallah mtihani leo ni Ijumaa, kuanzia Ijumaa ijayo mtihani utakuwa upo neti tayari. Kwa hiyo utadownload, ukiingia Facebook ingiza tu GSHC space court itakujia. Kama ukuweka space court zitakujia result nyingi, waweza ukakosa mingi. Kwa sababu kuna watu wengine nao wanatumia GSHC, zipo nyingi Ulaya na nyingine zipo Marekani. Kwa hiyo ukiweka space code basi wale wengine wanakuwa hawaelewi. Mtihani usiuone hivi, utaifanya. Mkitaka mnaofanya hata by group discussion, utauona, utajua kwa nini tulikueleza ufanye maftuha, na utakuwepo kuanzia Ijumaa ijayo. Halafu mimi nitakuombeni maoni yenu. Tarehe ya mwisho ya kuupokea mtihani iwe lini? Nitakutakueni maoni yenu, sababu ndio tunao madokta hapa. Dokta siku zote anaenda hospitali kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watu, yupo mwaka wa 5 anamaliza. Natumai na wewe pia dokta unaenda hospitali mara hii. Kwa hiyo watu kama hao tutawazingatia. Okay, kuna ED inamaliza, walimu wengi wanakuwa ni watoro kipindi cha wiki au vipi? Wanatuahisha na nini? Mihadhara. Kwa hiyo yote hayo tutazingatia, ndio maana nikakuelezeni, tutakusikilizeni tarehe ya mwisho itakuwa lini wa kupokea nini mitihani. Ukifanya baada ya kujibu una upload.
Au unautuma kwenye email. Email yenyewe GSH court, GSH court Gmail. Email yetu GSH court Gmail. Kwa hiyo unaweza uka-upload note kwenye Facebook au waweza ukautuma kwenye email. Kama mtani wa radhi, zawadi zaweza zikachelewa. Moja. Pili, zawadi pengine usiipende, mimi maskini, lakini almuradi kutoleana zawadi kunazidisha mapenzi na upendo. Mimi sina safari ya Omani wala nini, na ule mtoto wapi kwenda Omani. Aha, sababu nyingine ya makhawarij nao.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Sababu nyingine ni kwamba wao wanatunga hadithi kutetea hadithi za uongo, kutetea nini bidaa zao, lakini Ansar Sunna wal Jamaa au Ahlu Sunna wal Jamaa hakuna kitu hicho.
Tano hiyo. Ahlu Sunna wal Jamaa. Aha, Ahlu Sunna wal Jamaa hakuna kitu hicho. Ama Ansar Sunna ni jumuiya, ni idara miongoni mwa idarati za Ahlu Sunna wal Jamaa. Tumeelewana? Ni idara ili ujue kwamba jengo gani liko chini ya watu gani, watu gani. Na jingine ndio kubwa zaidi, wanajuzisha, linaungana na hili la pili, wanajuzisha na pengine ni faradhi kusema uongo dhidi ya Rasul, almuradi bid'a ipate nguvu. Lakini wanaswali swala kama sisi tano kwa wakati wake, wanakubali ukhalifa wa Abubakar, Umar, Uthman. Kwa Ali kidogo ilitokeza tatizo. Kwa Ali ilitokeza tatizo. Anasema madamu alikataa mwanzo, si tatizo, hawezi kuwa sasa hivi. Okay. Now.
Ninavyokumbuka kwa mujibu wa Tirmidhi kuna sahih gharib na sahih hasan.
Alhamdulillah. Na hizo nilitaka mtu aashirie, sababu amekuja nayo ni sahihi, lakini kwa muhadithuna wote wengine alikuwa ameacha ya Tirmidhi. Tunaelewana? Zipo mustalahati ya Tirmidhi. Okay. Nini maana ya hadithi mutasil? Hadithi mutasil nini maana yake? Jana tulisoma asnadi kupitia diagram.
Ni hadithi ambayo wapokezi wake wamefungamana, yaani hakuna kukatika kwa.
Aha. Yaani kupeana elimu kupo closed kutoka kwa huyu mtunzi wa kitabu, tumeona mpaka kwa Rasuli. Haya, zimegawanyika vikundi vingapi?
Biitibari turku ilaina. Ahadithi mutasila zimegawanyika vikundi vingapi? Biitibari turku usuli ilaina. Ndio maana nikakueleza kwamba utafanya mtihani next. Hatukubainisha wiki, ufanye compilation, fanya analysis ya tuliyoyasoma, unapata jawabu. Naam,
Mutawatir na ahad.
ndio mutawatir na ahad. Sufa bin Rajab, alafa Allahu baina kulubina. Tunataka compilation hapa, nakupa vitu ambavyo kwamba utaenda kukuta mtu ametunga kitabu, tumefahamu, akakueleza kuna ahadithi mutasila zimegawanyika, akakuambia mutawatir na ahadi, ukadai mbona siku hiyo tulivyokaa hatukusoma? Tumefahamu, kila mmoja na njia yake ya kutunga. Tumeshasoma, ndio maana kwa jibu. Okay, nini maana ya hadithi mursal? Naam.
Ni aina hadithi dhaifu ambayo amerukwa sahaba katika upokezi wa hadithi.
Aha. Nani ataweka taaliki? Nani ataweka comment katika jawabu la Sheikh Abdallah?
Assalamu alaikum.
Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mursal ni aina ya hadithi, yani msahaba anarukwa na mtunzi anaenda moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu.
Naam. Ni maneno aliyozungumza, lakini amesema aha, amepata idea.
Ni hadithi ambayo tabi amemruka sahaba akaenda kwa Rasuli.
Aha, weka taaliki katika aliyozungumza. Umeshapata hapo. Mpe Bin Rajab. Mpe huyu kwanza, mpe huyu, mpe huyu Bin Rajab. Na kwa nini Bin Rajab?
Hadithi hiyo sio ni sahihi kwa sababu wakati wa kipindi cha tabi kulikuwa hakuna fitna.
Asante sana. Hadithi mursala zimegawanyika mara mbili mara mbili. Kuna dhaifa na sahihi na sahiha. Na hizo sahiha ni zinachukuliwa kwamba ni mutasila. Tumeona hivi kuvigusa nimeviacha uporo kwamba ni vya kuchemsha bongo leo. Tuna finalize zile concepts tulizokuwa tunazipeana. Irsal, nini maana ya irsal? Irsal maana ya irsal, yani hadithi kuwa mursal ni hapo yeyote, awe ni swahaba, awe ni tabi, au awe ni wewe, au iwe ni mimi, ukisema qala Rasulullah ni irsal, ni mursal tayari. Sababu swahaba amedondoka, tumeelewana? Si swahaba amedondoka? Mimi na wewe hatukuishi na Rasuli, hatuishi na Rasuli ndani swahaba na swahaba kumuona. Kuna watu tumewadondosha akiwemo nani? Swahaba. Kwa hiyo wewe kusema tu qala Rasulullah tayari inakuwa mursal. Tunaenda in deep katika concept za jana, tulizileta kwa njia ya basics concept. Sisi ni watu wa secular. Concept zimeshakaa, tunajaribu kuzidevelop ili ukisoma kitabu fulani usijeshangaa kwamba yule mbona ameondoka hivi.
Maana imetokeza sana tu kwa maalimu wakubwa wakubwa hata kuliko sisi. Tutazungumzia kesa insha Allah taala. Okay. Kwa hiyo mursal ya sahaba tumeelewana ni sahiha, hatuna haja ya kutafuta jere wa taadili. Sababu walimu zake ni kina nani? Mursal ya nani? Ya tabi. Tumeelewana? Mursal ya tabi hatufanyi jere wa taadili, sababu ameipokea kwa nani hadithi? Kwa maswahaba. Tumeelewana? Na swahaba hakuna jere wa taadili. Kwa nini? Kwa dalili gani sahaba hakuna jere wa taadili? Maana kuna watu wamewafanyia jere wa taadili maswahaba. Unaposema Umar radhiallahu anhu, mtu akakutizama aweza kukuua. Kwa nini unasema Umar radhiallahu anhu? Na sio peke yake Chemba anasema laanatullahi alayhi. Ni kina nani hao? Shia. Ama Khawarij yeye anasema nini? Radhiallahu anhu. Tunaelewana? Kwa hiyo mursal wa mtu mwingine yoyote ambaye sio tabi, tunaelewana, ndio inafanyia nini? Jeraha wa taadili. Hao watu waliompatia huyu ni kina nani? Tunataka tuwajue, sababu fitna ilikuweko. Nao
Nani ya Khawarij hapo. Kuna watu wana sifa kama za Khawarij, lakini yeye mwenyewe hajijui kama ana sifa hizo za Khawarij. Inasihi mtu huyo kumuita Khawarij?
nani atajibu? Nani atajibu? Jibu. Jibu. Ndio tunapeana.
Najaribu.
Utasimamisha hoja. Utajibu halafu utasema kwa sababu kadha. Ikiwa ndiyo kwa sababu kadha. Ikiwa hapana kwa sababu kadha. Focus. Object, object, object.
Hatuwezi tukamwita Khawarij kwa sababu ikiwa yeye mwenyewe hajifahamu na hafahamu ukhawariji ni nini na wala hana lengo la kuwa khawarij, hatuwezi tukamuita.
Aha. Ah. Aha. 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 Aha.
Tunatakiwa sisi tumuite, tumkalishe chini, tumwambie sifa ulizokuwa nazo, shaksia yako inalingana sawa na watu kadhaa, hivyo basi unatakiwa ujirekebishe. Na ikiwa anafanya hivyo na anawafahamu hao makhawarij na anafanya kusudi kushabihiana nao, basi ni sahihi yeye kuitwa hivyo.
Sijui kama tupo hivyo, mnaona kwamba tunapoteza muda. Ametoa jawabu pahala pake. Kwa nini? Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moja. Lakini kama alivyosema mwenye kutoa fatwa, aweza akajikuta amejifananisha nao, lakini kwa ujinga. Huyo tumuite, tumuikalishe chini, aelimishwe, au sio? Baada ya kuelimishwa, akiendelea, tunamuita tayari sasa. Tupo pamoja? Kwa dalili gani? Hakuna yeyote anayeadhibiwa ila ameelimishwa. Nimefurahi sana kuliko maelezo. Naam, hiyo ndio mursal. Nani atatupatia definition ya hadithi? Nani atatupatia definition au concept ya hadithi?
Maqtua. Maqtua. Hadithi maqtua. Mimi nakuaminini wanaume, ngoja tujaribu kuwapatia fursa kina mama, lakini sijakueleza kwamba usikuonyesha kidole tena, hapana. Kwa hivyo usionyeshe kidole na kina mama hawana jawabu, tuwape fursa kwanza, ili watu wajue kwamba dawa hii itasimamiwa na watu ambao hawakutarajiwa. Maktua ni hadithi gani?
Ni hadithi ambayo mmoja wa rawi amerukwa.
Aha, moja wanani waruat au walioleta habari ameangushwa. Aha, kaa makini hapa. Sahaba ni rawi, si rawi? Eh? Eh? Sahaba ni rawi, na tumesema mursal ameangusha sahaba, ameangushwa sahaba. Tumeelewana? Haya, unaelewa nini hapo? Naam.
Itakuwa na mursal munqati.
Naam.
Akiwa sahaba amedondoshwa na pale inaweza kuwa mursal munqati.
Alhamdulillah. Mnaona vitu hivyo? Itakuwa ni mursal munqati. Kumbe tukianzisha somo la jarh wa taadili, kumbe tutafiti. Kumbe tutafiti. Si unaona anachanganya kriteria, hatukugusa jana. Kwa hiyo utakuta kwenye vitabu ameandika hivyo. Ujue kwamba hiyo imeshadondoshwa watu wawili. Alidondoshwa sahaba na alidondoshwa ambaye si sahaba. Tumeelewana? Au vipi? Haya. Tumeshajua kwamba kuna mursal na kuna nini? Mursal munqati. Nani atatupatia tofauti ya mursal na munqati? Maqtua. Tumejua kuna mursal na maqtua. Halafu na nini? Mursal maqtu, mursal munqati na mursal maqtua. Haya, mursal munqati. Okay, hadithi iliyodondoshwa rawi zaidi ya mmoja inaitwa nani? Naam.
Muadhal.
Inaitwa mu'adhal. Je, inawezekana hadithi iwe mu'adhal mursal?
Ndiyo.
Naam.
Ndiyo.
Aha, tulisoma. Kwa namna hiyo? Mnanivunja moyo. Aha.
Inawezekana kama itatokea sahaba amedondoshwa na aliye mwingine vile vile, kwa sababu muadhal inatakiwa rawi zaidi ya mmoja amedondoshwa.
Kwa hoja.
Kwa hiyo kama amedondoshwa rawi zaidi ya mmoja na sahaba akiwemo, inakuwa hivyo.
Mnaona? Kwenye tabaka ya maswahaba akadondoshwa mtu, na kwenye mashehe wa huyu amedondoka mtu, tayari nakuwa na zaidi ya mmoja, wameshakuwa zaidi ya mmoja. Alipodondosha sahaba mmoja ikawa nini? Mursal. Akadondosha mwingine, wamekuwa wangapi? Wawili. Kumbe inakuwa nini? Muadal mursal. Nini maana ya hadithi munqati? Tuna kikole. Nini maana ya hadithi munqati? Na munqati niliuliza maqtu. Haya, naanza basi. Lakini niliuliza maqtu. Sawa. Nini maqtu? Haya, nimeuliza munqati. Nini maqtu sasa? Naam. Au hatukuisoma? Tuliruka. Maqtu.
Hapana, mimi nahisi hiyo maktu na munqati ni kitu kimoja, kwa sababu maktu yani munqati imekuwa kama ni ismu imetokana na maktu.
Kitu ambacho kimekata. Maktuu ni kukata na mkate iliyokatika. Sasa
Ni hadithi mbili tofauti. Naam.
Na munqati ni ambayo rawi mmoja ameangushwa.
Nini?
Munqati
Aha. Rawi moja ameangushwa.
ameangushwa,
Tumeelewa? Aha.
lakini hadith maktu huenda zikawa nyingi sababu chain imekatika sanad.
Aha. Yawezekana hatukusoma sasa. Okay. Tuandike. Maqtuu. Tofauti ya maqtuu na munqati na mursal kwanza hizi zimefanana. Munqati, maqtuu na mursal zimefanana kwa baadhi ya vitu. Zimefanana katika lipi? Kwamba hadithi zote kuna maruwati, tumeelewana, wamedondoshwa. Tumeelewana? Hadithi munqati ni ile ambayo mursal nini tulisema?
sahaba
Tulikosea. Hiyo ndio munqati. Hebu rejeeni, tizameni vizuri vitabu vyenu.
Nimesema hadithi mursal ambayo sahaba amerukwa katika
Mursal Mursal ni hapo sahaba anaposema qala rasul na asante. Hapo anaposema kidogo tension. Mursal ni hapo anaposema tabi qala rasul. Tumeelewana? Tumeelewana? Ina maana sahaba karukwa. Tukasema haina jera ya taadili. Sababu gani? Huyu ni mwanafunzi wa maswahaba, na maswahaba hawana nini? Jera wa taadili. Hakuna pahala alikoichukua ila kwa maswahaba. Inaitwa nini hiyo? Mursal. Munqati. Munqati ni ipi?
rawi mmoja amedondoshwa
Rawi mmoja au amedondoshwa katika tabaka gani?
katika tabaka mbili za chini,
Ehe, ipi na ipi?
tabi au tabi au tabi tabi.
Aha, tabi au tabi tabi. Tumeelewana?
Na sehemu umesema kwamba nani
Munqati inaweza ikawa nani mursal.
Usitupeleke kwanza huko. Utaturejesha kwingine. Ngoja tuzimalize ifradi ifradi kama tulivyosoma jana. Alafu wewe ndio utakuwa unaunganisha kriteria, unatoa jina jingine. Umeelewa? Wewe utakuwa unaunganisha kriteria ya kila kabila, unatoa jina ambalo lipo compound. Si unakumbuka? Au umesahau chemistry kule? Zinapobonde. Zitabonde hizi hadithi, zikibonde ya hadithi jina badala iwe na jina moja inakuwa na majina mawili yote kwa pamoja. Moja ni sifa ya jina. Munqati ni hadithi ambayo tabe hadithi ambayo tabe anasema qala rasul. Tumeelewana? Munqati ni hadithi ambayo kwamba tabe anasema nini? Qala rasul. Na Hadithi ambayo kwamba wapokezi inaenda inaenda ikafika kwa nani? Ikafika kwa nani? Kwa sahaba. Ikafika kwa tabi. Tumeelewana? Hadithi ikafika kwa nani? Kwa tabi. Lakini mustalah munkati, samahanini sana. Munkati ni hadithi ambayo kwamba imeenda ikakoma kwa nani? Kwa tabi. Hakusema samii tu kwa sahaba wala hakutaja rasul. Tumeelewana?
Mwalimu samahani.
Naam.
Maanake tayari kunakuwa kama sehemu mbili zinaruka. Alafu kwa definition ya kwanza tusema kwamba mpokezi mmoja anakuwa amekatika katika hadithi. Sasa ni kwa mwanzo nilipofikiria kwamba ikitokea mpokezi mmoja amekatika, maana katika tabaka tatu zile.
Lakini maneno unayozungumza ni maneno muhimu sana wakiyasikiliza watu wenye kufuatilia hizi. Unamfaidisha sana. Sababu nitapojibu hataelewa ulikuwa unazungumza nini. Hafaidiki na jawabu nitalotoa. Samahani sana.
Nasema hivi katika hiyo hadithi ambayo tulisema munkati, kwa definition ya mwanzo tulisema kwamba yani rawi mmoja katika wapokezi wa hadithi wala amekuwa amekatika.
Haya.
Alafu kwa mimi nilivyofikiria mwanzo, kama rawi mmoja atakuwa amekatika, maana yake hiyo hadithi katika zile tabaka tatu inawezekana aliandika hadithi kama tabi, amemruka tabi, amemruka tabi, alafu akaenda kwa swahaba, alafu akaenda kwa rasuli, nilivyofikiria mimi. Lakini wewe ukasema tena kwamba huyo aliyepokea hadithi ni tabi, alafu akamruka tabi, akamruka nani na rasuli, yaani akaenda moja kwa moja kwa rasuli. Sijaelewa hapo.
Okay, labda nimekuconfuse au tumekuwa confused sote au umejiconfuse wote. Sikiliza vizuri. Kuna tofauti baina ya kusimama na kuruka. Kuruka ina maana kushatajwa rasul. Tumeelewana? Na kusimama ina maana hakutajwa rasul. Tumeelewana? Tuko pamoja? Kwa hiyo mursal ni hadithi ambayo kwamba kidogo siandike hizo hizo tunazirejea, utizame kama ulikuwa confused. Please attention. Mursal ni hadithi ambayo kwamba ametajwa nani?
Ametajwa karuka sahaba.
Rasul. Tumeelewana? Ametajwa Rasul, karukwa nani?
Sahaba.
Sahaba. Ndio nini? Mursal. Tuko pamoja mpaka hapo. Maukufu ni hadithi gani? Nani anakumbuka? Sijaiuliza maukufu. Na maukufu hadithi inatokea chini. Tumeelewana? Inashonana, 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 ikafika kwa sahaba kimya. Maneno haya yametoka kwa sahaba, lakini sahaba hakusema ameyatoa kwa rasul. Hiyo ndio nini? Maukufu. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya. Munfasil na munqati. Munqati ni hadithi ambayo kwamba inatoka chini ikaenda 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 ikafika kwa tabi'i. Tumeelewana? Ikafika kwa tabi'i ikasimama. Hakusema amepata kwa nani? Kwa sahaba. Tumeelewana? Wala hakutaja rasul. Tumeelewana mpaka hiyo ndio nini? Munqati. Tujue kwamba sanadi yoyote ikizungumzwa enzi hizi, tumeelewana, Ina maana imo ndani ya vitabu vya hadithi, au sio? Au sio? Au nani utakataa? Kama isingekuweko kwenye vitabu isingezungumzwa. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo assume kwamba hapa chini kuna nani? Musnid. Musnid ni nani? Aliyotunga kitabu au msanifu. Tumeelewana? Sijui kama tuko pamoja. Eh? Haya. Kwa hiyo ukiashumu hivyo, huyu musnid ana shehe wake, au sio? Ana shehe wake, mtu aliyechukua hadithi kwake moja kwa moja kwa moja. Tumeelewana? Kwa hiyo yupo hapo, akawa na shehe wake amempiga na chini, hakumtaja. Tumeelewana au vipi? Akaja nani? Tabi. Tumeelewana? Na tabi akarudia kwa nani? Kwa Rasul. Au vipi? Au vipi? Sikiliza sasa. Jaria sio mursali. Eh? Jaria sio mursali. Yaani jaria tabi amemtaja nani? Swahaba. Tumeelewana? Lakini hapa ndio imekatika. Itaitwa nini? Ngoja nikuletee chati hii ili tuelewane, tutarudi hapa. Chini. Hii chati hii ndio ninaizungumzia. Uijalie kwamba alitajwa swahaba, si ameshataja swahaba na imekatika huku, itaitwa nini? Tulishasoma. Eh?
Hiyo muadhara.
Hii ni muallaq. Tunaelewana? Tuko pamoja? Ni muallaq Sheikh. Inaonekana kuandika. Hii ni muallaq. Nani ameandika tofauti kwamba nini muallaq? Kila mmoja tizame kwake. Muallaq ni hadithi ambayo kwamba nani musnid hakumtaja shehe wake. Tumeelewana? Ndio hivyo hivyo ulivyoandika. Eh? Ah, ndio hivyo hivyo ulivyoandika.
Nilivyoangalia chat sikuona pale kama umeruka. Ni sahihi.
Kwa uliandika wewe nini?
Hayo maelezo ulisema ndio hivyo ilivyoandikwa.
Aha. Naam.
Samahani mwalimu, sijui chati sioni vizuri, lakini naona kama hapo mashehe wawili watakuwa hawajatajwa.
Aha, yupi?
Hiyo nyekundu kuna mstari unafuata wa blue na kuna unafuata wa blue alafu unafuata nyekundu.
Sawa. Ni kweli?
Na huku tukasema kwamba ili iwe muallaq, yani mwana ile musnidi awe hajamtaja mwalimu wake, lakini
Aha. Aha. Huyu mwalimu ametajwa.
hajatajwa,
Kumbe kriteria muallaq imo. Tumekubaliana? Haya, endelea.
hakutajwa tena wa pili.
Aha. Tumeelewana? Haya, hadithi waliodondosha wawili ni nini?
Muallaq, muallaq,
Eh? Aha, kwa hiyo hii itakuwa nini?
muallaq,
Eh?
muallaq
Muallaq muadal. Tunaelewana jamani? Haya ndio matatizo ya ahadithi. Na akija akikwambia mtu kwamba ni muallaq, ni muallaq. Tunaelewana? Na akija akikwambia mtu ni muadal, ni muadal. Tunaelewana? Na atayetoa utata atasema nini? Basi, na ndio alipokuja na zile terminology zake nani? Tirmidhi. Tumeelewana? Kwa hiyo hii hapa ni nini? Muallaq, muadal. Tumeelewana? Mtu akisema muadal si tatizo. Mtu akisema nini? Muallaq si tatizo. Na mwenye kuondoa utata atasema nini? Muallaq, muadal. Tunarudi sasa pale tulipokuwa. Utajaribu kunikumbusha kama ndipo au sipo, sababu sikumbuki. Si ni hapa?
ni hapo ndio.
Hii itakuwa nini?
Nasema kwanza mursal.
Ni mursal. Sekretari ya mursal imo.
Ndio.
Au vipi? Haya, na ni nini?
Munqati.
Munqati. Kwa hiyo itakuwa nini?
Munqati na mursal.
Na.
Kuna maelezo uliyatoa hapo, ukasema kwamba yani hiyo hadithi inaonekana kwamba kuna watu wamerukwa, lakini kwamba ukasema kwamba haiwezekani hadithi ikaenda kwa tabiini huko asionekane musnidi ni nani. Sasa kwa mfano mweke musnidi chini aonekane kwamba yeye kaenda moja kwa moja kwa tabiini.
Aha, inakuwa nini tena?
Kwa muadal mursal.
Hii inakuletea hiyo nyingi. Wewe kwa uliokuja nayo inakuwa nini? Abu Jemedari, wewe itakuwa nini kwa ulichokuja nacho? Ni sahihi. Siko tena kuelezea. Hizi ninazichora kimakusudi kwamba leo tutazijadili, mjue matatizo yanakuwa yanatokeza baina ya nani? Ya muhadithini. Tumeelewana jamani? Na tunaweza tukafikiria tukiwaona wanajadiliana tukafikiria wana nini? Wana ikhtilafu. Kumbe si ikhtilafu. Hapa nataka kukupeleka kwenye tawaudi fulani. Ndio maana tawaudi zikajengwa. Lakini tawaudi lazima iende sambamba, kaida lazima iende sambamba na aya, iende sambamba na nini? Na Qur'an. Ikigonga aya tunamwachia aliyeitunga sababu sio wao. Tumeelewana? Ikigonga hadithi tunamwachia aliyeitunga, si wao. Hapa Abu Jemedari, hii itakuwa na criteria gani? Kwa hiyo mazungumzo ni muallaq au vipi? Kwa hiyo imekuwa na sifa ngapi? Tatu. Sijui kama pamoja. Kwa hiyo itakuwa nini? Muallaq, mu'addal, mursal. Tumeelewana jamani? Tuko pamoja? Nini ya maana ya hadithi munqati? Munqati ni
Aliruka rawi mmoja kubakiza
aliyerukwa rawi mmoja. Kwa hiyo sio munqati, ni mu'addal. Tumeelewana? Sababu imeitwa mu'addal sababu amerukwa zaidi ya rawi mmoja. Na
Katika maelezo kuna sehemu ulisema kwamba uliuliza swali swahaba naye ni rawi au si rawi, kwa kujibu kwamba naye ni rawi.
ndio
Sasa kama swahaba atakuwa amerukwa, aingii kwenye munqati
amerukwa kivipi sahaba?
katika hiyo mursal,
Munqati ni ipi?
amerukwa rawi mmoja, umeona, na mursal karukwa sahaba ni mmoja.
Aha. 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 Na ni mmoja. Aha.
Sasa ndo nauliza hiyo mursal inaweza kuwa mursal na inaweza kuwa munqati.
Nashukuru sana, huko ndio nilikokuwa naelekea. Kumbukeni kabla hatujaanza majadiliano nilisema nani atatupatia tofauti baina ya nini? Nimzitaje nini? Mursal na nini? Munqati na nini? Huko ndio nilikuwa nayo. Nashukuru sana, ujumbe umefika kabisa. Tena kuanzia leo mwende msomeshe, kuanzia leo mwende msomeshe, ujumbe umefika. Na ndio maana kina Imam Shafi akawaambia Imam Malik, sitaki kukuona tena hapa, uondoke sasa. Tumeelewana? Ameona ujumbe umefika, unaendelea kukaa nini? Dawa. Somesha. Akija mtu na shubha kwenye Bukhari, kwenye Bukhari, mwambie wapi. Tumeelewana? Tupapekue. Tumeelewana? Mkipafungua tu utagundua wewe. Tumeelewana? Haya, nao.
Na utaanza kumweleza ambazo hana anayayuka, maana ni watupu jamaa zetu.
Tulipofikia hapa kwa sasa na definition mbili za munqati.
Aha.
Kwa hivyo ya kwanza ni ile ya jana na ya pili ni hii ambayo umetupatia kabla dakika kidogo zilizopita.
Aha.
Kwa hivyo niache hii ya pili tuchukue ile ya kwanza.
Kwanza usiache kitu, ni kwamba wana daraja, watu wana daraja zao tofauti tofauti, tumeelewana?
Sababu mimi
Ndio maana wakasema inqitaa, yani munqati ya sahaba tuiite nini? Mursal. Tumeelewana? Basi umenipata
kwa hivyo hii hadithi ambayo tabi anasema qala rasul pia unasema ni munqati.
kwa kriteria au vipi? Kwa kriteria tumeelewana, lakini ukisikia mursal unajua ni munqati. Tumeelewana? Ya nani? Lakini ya sahaba. Ya tabi kidogo. Tujaribu sote kwenda pamoja, tujaribu sote kwenda pamoja, na ndio maana nikakuelezeni tupatieni sauti hizi. Haya sio mawaidha, ni durusi. Na mtu nilisema wazi kusema kwamba hii tunaoifanya ni mtiririko wa durusi za Sheikh Nasr Bachu. Sheikh Nasr Bachu alikuwa anasomesha, anachukua fiqh sunna, hata kama hutoshiriki darasani unaenda kuchukua nini cassette, tunaelewana, unafuata durusi nyumbani. Lakini kwetu sisi ni watu wa sekula. Moja. Pili, tuna challenge katika jamii hii. Tatu, tunahitaji maduati haraka. Ndio maana tukafanya talkhis. Talkhisi kivipi? Tukusomeshe mustalah al-hadith au usulu sunna kwa Kiswahili, lakini terminologies zio za Kiarabu. Sababu ni compressed training course. Kwa muda mchache uwe umeshafiti. Tizama tunavyojadiliana hapa. Ati mtu kutoka Uingereza UK ametoa definition ya haditha sahiha na akatoa taksimu za haditha sahiha. Faida zipo. Okay. Tulikuwa tunazungumzia nini? Ulisema nini pale? Aha. Munkate. Munkate ulivyousoma jana umeelewa nini? Sio kwa jana, mpaka leo. Umeelewa nini?
Hadi saizi ambacho najua munkati ni ile pale ambayo amekatika mmoja katika wapokezi.
Aha. Tizameni kwenye usuli, note down. Note down. Nakupa mustalah wa usuli. Kwenye usuli kuna kitu kinaitwa muqayyad na mutlaq. Muqayyad na mutlaq. Muqayyad na mutlaq. Hivi vitu viwili vinasababisha pia watu nyumbani, misikitini wakosane. Mtu ni shehe mkubwa, hakusoma usuli, anashindwa kutofautisha muqayyad na nini na mutlaq. Nini muqayyad na nini mutlaq? Mutlaq ni kitu kilichoachwa free. Mutlaq ni kitu kilichoachwa free. Muqayyad ni kitu ambacho kimepewa condition. Kimepewa condition. Tunagusa kidogo kwenye fiqh, usul fiqh.
Imepewa condition. Sasa sikiliza. Mursal ni nini? Definition ya mursal.
Ambayo amekatika sahaba akaenda kwa Rasul.
Unaona? Hii ni mutlaq au ni muqayyad? Eh?
Kwa hiyo
Tunaelewana? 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 Sasa umeshastafidi, umejua nini mutlaq na nini muqayyad. Kwenye dalili zote ukisoma utakuta kuna kaidi, utajua hii ni muqayyad. Tunaelewana? Na utajua hii ni mutlaq. Haya, munqati ni ipi? Naam.
Hadithi ambayo rawi yake mmoja ameruka.
Aha. Ni mutlaq au ni muqayyad? Eh? Ndio tofauti iliyo. Naam.
Kwa hiyo kwa concept ambayo nimeipata mpaka sasa hivi, unaposema hadithi hii ni mukata, ni hadithi ambayo rawi mmoja amedondosha bila kujali huyo rawi atakuwa wapi, atakuwa kwenye upande wa sahaba au atakuwa kwa upande wa tabi au atakuwa upande wa tabi tabiina au wapi.
Aha. Kweli.
Lakini ukisema hadithi ni mursal, manake lazima au amekatika sahaba.
Ndio pale pale. Tumeelewana? Tuko pamoja? Aha. Kumbe mursal wenyewe nayo ni nini? Sijui kama tunaenda pamoja. Tuko pamoja? Hatukuyazungumza jana. Kule tulikuwa tunapeana basics, leo tunajadiliana kutokomeza nini zile concepts, ili mtu wa sharia akizungumza jambo, una economics yako umekaa, mama anashangaa umemshika shati. Hapo vipi unasema? Anashangaa. Kumbe ulipanga muda. Kumbe kila mursal yote ni nini? Ni munqati, lakini sio kila mursal munqati. Na
katika mursal na munqati pia nimepata concept nyingine kwamba tabi yote akisema directly kwamba qala rasul, hiyo ni mursal, na tabi tabi yote akisema qala rasul directly ni munqati.
aha. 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 Sahihi. Ni munqati. Si ameanguka rawi au vipi jamani? Haya.
Vipi ikitokea musnid akasema kala rasul?
Ndio tunakokwenda. Shemeji yangu.
Naomba urudie kidogo concept ya mukayyad na mutlaq.
Asante. Aha, nani atatusaidia?
Hii bado sijamaliza swali.
Aha.
Hii mukayyad na mutlaq, jinsi unavyoweza kuzigawanya hizi aina za marawi huku na kujua hii ni mukayyad, hii ni mutlaq, bado kidogo sielewa.
Aha. Nilivyoleta hii
Sio tafsiri zake, sio tafsiri ya mutlaq na mukayyad. Nataka kujua zinaweza.
Uli kwenye nini? Kwenye definition. Definition ndio unaona kwamba hii ni mutlaq na hii ni nini? Ni muqayyad. Kwa mujibu wa definition. Na ayati hivyo hivyo, ayati zinakuja nyingine mutlaq na nyingine nini? Muqayyad. Tazama. Taadud zawjat, taadud zawjat katika dini imekuja njia mbili, mutlaka na nini na muqayyad. Kuwa na mke zaidi ya mmoja katika dini imekuja njia mbili, mutlaq na muqayyad. Tupe tusaidie na mpe. Unaona vipi tunavyodili na hadithi, na unaona vipi tunavyodili na masaili. Tunazungumzia fiqh hapa tena sasa. Na
Katika aya hiyo hiyo moja, muqayyad ni pale Allah alisema, okay, acha nianze na mutlaq. Mutlaq ni faankihu Mathabakum minan nisa. Nisa yani hakutaja idadi ya wanawake,
Tumeelewa? Mina nisa. Aha.
lakini alipoendelea akasema mathna wa thulatha wa ruba, hiyo ikawa faida.
Kaidi imeingia. Tumeelewana? Kaidi imefanya nini? Imeshaingia. Tumeelewana? Imekuwa ni sharti. Okay, tuendelee. Kwa hiyo hizi definition hizi au hizi concepts hizi ndio utakuta hii concept hii na hii inafanana, eh? Lakini hii ni mukayad, hii ni nini? Ni mutlaq. Kumbe ambayo ni mukayad inaingia kwenye mutlaq, lakini mutlaq haingii kwenye mukayad. Naam.
Katika hiyo aya
Naam.
ukiendelea, Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahid
Kaidi nyingine.
muqayyad.
Tumeelewana? Umeziona? Umeziona kaidi zinavyokuja? Ndio maana kila kaidi zikiwa nyingi, tumeelewana, vitu vinaenda vinapambanuka, vinapambanuka, vinapambanuka. Oh. Hii ieleze. Je, tizama hii sanadi inafika kwa zamu yake sasa. Tizama sanadi yetu hii ndio ilivyo, na tujalie uashumu kwamba hiyo bluu ndio upokezi wenyewe. Tumeelewana? Haya, toa maelezo kuhusu sanadi. Nani atatoa maelezo kuhusu sanadi? Ashumu kwamba hiyo bluu ndio upokezi wenyewe. Sababu kawaida tulikuwa tunaweka upokezi, tunaweka color. Haya, nani atatuelezea hiyo sanadi hiyo? Nani ataielezea? Sitaki kukusaidia katika lolote, sababu naamini elimu uliyoichukua nimeshakufuatilia. Ielezee hiyo sanadi kwa mujibu wa kriteria tulizozisoma. Sanadi ielezee. Naam, faidisha watu wanafuatilia durusi.
Hadithi iliyopokelewa kwa sanadi ya namna hii ina watu wengi. Hii ni mutawatir. Hii ni hadithi mutawatir kwa sababu ina watu wengi.
Amezungumza ni mutawatir.
Lakini
Lakini tena
katika hizi aina za sanadi tulizozisoma sasa hivi itakuwa ni sanadi ambayo ni muttasil, yenyewe imefungana kote kuanzia huku chini, kuanzia mwandishi wa kitabu mwenyewe mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni kweli maneno yake hasa ya mwisho, kwa kweli Allah aunganishe nyoyo zetu sote. Allah aunganishe nyoyo zetu sote. Nani ataweka taaliki kwenye mazungumzo yake? Nani ataweka taaliki kwenye urecall mazungumzo yake aliyoyazungumza wewe, halafu weka comment kwenye mazungumzo yake kama ipo, na comment kama haipo ina haja gani? Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nadhara Allahu mri'in, nadhara Allahu mra'an sami'a minna maqal fawa'aha wa'adaha kama sami'aha.
Akikuuliza mtu, kwani yale una qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unampa hiyo hadithi. Na tutaweka taaliki kama haja ipo. Kama hakuna haja, hakuna haja ya taaliki. Na mnakwendaje? Kwamba nini? Kwamba nini? Naam.
Kwa mfano hizo daraja ulizozigawa hapo, daraja ya kwanza ni maswahaba, daraja ya pili tabi'in, daraja ya tatu tabi tabi'in.
Aha. Aha. Aha.
Lakini hadithi kutoka kwa maswahaba kuja kwa tabi'in inaonekana kwamba imepokelewa kutoka kwa mtu mmoja, inaweza isiwe mutawatir ikawa ahad.
Aha. Aha. Sio inaweza. Ndio ni ahadi. Hii hadithi kama ulivyozungumza ni mutasil. Ni mutasil pahala pake. Na siku hiyo niliyozungumzia hiyo hadithi ulikuwa ndio umebanwa na jamaa kule, wamekung'ang'ania kweli kweli, hujaponyoka. Uliponasuka ukafika hapa, tulikuwa tumeizungumzia hapa, imechomoka ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, moja kwa moja inakuwa ahadi bila hata kuzingatia kundi la walioko. Tumeelewana? Kwa nini? Sababu walioko huku wamesoma kwa Rasuli, hawa wamesoma kwa Rasuli, huyu na wanafunzi hawa wanaishia hapa, na hawa wanafunzi walisomesha. Tumeelewana? Sasa mbona hatuone kueleza habari zao huku? Tumeelewana? Tuko pamoja. Na huyu wanafunzi wake hawa, wanafunzi wake wanaanzia hapa, wanakuja hapa, unaona hawa ndio wanafunzi wake. Kwa hiyo unaweza kuta hadithi hii tutapoikuta kwenye vitabu, tumeelewa? Tunaweza tukaenda tukaikuta kwenye vitabu imepokewa na swahaba mmoja, si huyu hapa, au sio? Sasa huyu wanafunzi wake ndio mmoja akazaa kuwapokea. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni ahadi. Asante sana. Na tufaidishe. Na ustadha mwenyewe ni huyu. Huyu amesomesha watu usiku. Na
Kwa maana hiyo kuingia ahadi imetoka mutawatir.
kwa hiyo imetoka daraja la mutawatir. Sababu kwa maswahaba ilienea, lakini kwa watoto wa maswahaba mtu mmoja ndiye aliyeizungumza. Wakapokea au watoto wa maswahaba wengine. Tena ikaenea kutoka kwao kwenda kwa wajukuu wa maswahaba ni mtu mmoja, moja kwa moja inakuwa ahadi. Hawataki mujamala katika dini. Watu gani? Watu gani? Tunaelewana jamani? Hawataki mujamala. Tulichokubaliana, ikitokeza mtu mmoja ni mtu mmoja, hamna kusema iliwahi kuwa, iliwahi kuwa. Tumeelewana? Tuko pamoja. Haya, na
Kwa pale ingekuwepo mutawatir endapo kama angechomoka wengine wakaeleza kwa matabi.
itakuwa mtawatir huku watokeze watu. Tumeelewana? Huku watokeze watu, huku watokeze watu. Hii nilishindwa kuitengeneza tawatur. Tumeelewana? Sababu kompyuta niliyokuwa naitumia haina graphic card. Tumeelewana? Haina graphic card. Nimeenda nayo, naenda nayo, naenda nayo, naenda nayo, ikagoma, ikasema kompyuta haina sifa kunipeleka huko. Nikagoma. Haina graphic card. Tumeelewana? Engineer pale anaelewa graphic card ni nini, ndio fani zake, kamera nini. Jamaa mzungumzaji anaelewa graphic card ni Ndio fani zake. Ndio maana nikashindwa kuleta graph au diagram ya kuonyesha mutawatir. Ilikataa. Akasema kompyuta haina sifa, usinipeleke huko. Graphic card haito display tena kuanzia sasa hivi. RAM nayo nakataa, hutaona chochote, lazima kila kitu. Sio kwamba lazima na off computer itakuwa ipo on, hakuna display, utaona weupe tu. Tunaelewana hapa? Asanteni sana kwa kweli, muda tuliouchukua hapa toka nipo hapa mwezi mkaamini, sijafikapo nyumbani ndani ya siku 4 hizi. Sijafikapo nyumbani, nipo hapa camp. Faida zipo. Na atatueleza kuhusu sana dini. Naam.
Hadithi hiyo pia ni ahadi kwa sababu imepokewa kwa sahaba mmoja tu kutoka wote au wamezungumza kwa sahaba mmoja.
Ni ahadi. Ni ahadi. Hakuna taaliki nyingine. Naam.
Mimi nadhani ni hadithi gharibu,
Aha.
sababu imepokelewa na sahaba mmoja.
Asante sana. Ni gharibu. Ni gharibu. Kabisa ni gharibu. Tofauti ya gharibu na ahadi ni ipi? Tuko pamoja? Turudi hapa kwenye chati. Huyu anasoma medicine. Hii hadithi ni gharibu. Gharaba ya hadithi, tofauti ya gharibu na ahadi ni ipi? Tizama, huku imeenea ikatoka ahadi. Tumeelewa? Huku ikaenea, baada kutoka ahadi tena ikaenda ikaenea. Tena ikapoteza sifa ya kuenea ikawa ahadi. Ama gharibu inatoka huku hapa gharibu mtu mmoja, inadondoka dondoka huku inatokea huku mtu mmoja. Tunaelewana? Inaenda inafika huku mtu, inaenda inafika huku mtu mmoja. Tunaelewana? Lakini ni mutasil. Tunaelewana? Tuko pamoja? Ni mutasil. Kwa hiyo inakuwa ni sahihi lakini gharibu, kwamba inashangaa hii hadithi ni ngeni katika makundi ya maswahaba ni mmoja, matabi ni mmoja, tabi tabi ni mmoja. Imeshonana ikafika kwa Rasuli, lakini inashangaza hadithi yenyewe. Ndio maana wakaita nini? Gharibu. Lakini ukae makini kwamba Tirmidhi gharibu yake ni ipi? Ni dhaifu. Tumeelewana? Wewe unajua hivyo. Asante sana dokta. Binti Kilima huyo. Sawa.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimejifunza hapo. Inaweza ikawa gharibu, inaweza ikawa ahad, lakini ahadi haiwezi kuwa gharibu, sio?
Haya, ndivyo kila gharibu yoyote ni nini? Ni ahadi, lakini sio kila ahadi gharibu. Lakini zote mbili ni nini? Mutasil. Na bado imekuwa mutasil, imekuwa sahihi sahihi. Tumeelewana? Haya, nina swali, tupe anwaa ya ahadithi dhaifa. Tupe anwaa ya ahadithi dhaifa. Hiyo ni combination Naam. Sawa, uliza swali.
Nauliza kwamba hiyo gharibu umesema kwa Tirmidhi inakuwa ni hadithi dhaifu, na katika miongoni mwa misalaha ya Tirmidhi hiyo gharibu ndio jana tuliona imetoka hapo.
Na
Jana katika ulivyokuwa unataja misalaha ya Tirmidhi, gharibu ndio ikatokea hapo. Kwa hiyo ina maana hii gharibu inaweza ikatumika na wengine wasimaanishe kwamba ni dhaifu,
Wengine wafanye nini?
wakamaanisha kwamba si dhaifu.
Kwa Tirmidhi. Tirmidhi ni peke yake aliondoka miondoko hiyo. Umenielewa? Na walimu zake Tirmidhi na maclassmates wa walimu zake Tirmidhi wanajua kwamba Tirmidhi yeye akisema gharibu kwetu ni nini? Ni dhaifu. Umenielewa? Ndio maana Tirmidhi anasomwa kivyake, asomwe pamoja na wale. Sababu amesoma kwao, baada ya kusoma kwao elimu kashiba, akaenda kaelewa vitu vingi, akaona hizi bado zina, si unaona tulichanganyana hapa na nini, tumeelewana? Yeye kaja na nini na terminologies ambazo kwamba hadithi moja ina criteria zaidi ya mbili zinaingia kwenye vigawanyiko viwili, anaipatia jina la vigawanyiko hivyo vyote. Kuna nini? Gharibu sahihi hasan, hiyo ni moja. Ana nini? Ana hasan sahihi. Ana nini? Ana sahihi hasan. Unaona? Halafu ana nini? Ana sahihi. Halafu ana nini? Ana hasan. Au vipi? Kwa hiyo anasoma kivyake ili kumfundisha mwanafunzi. Sisi talabul ilm tukikuta kwenye vitabu vya fiqh hadithi imetoka kwa Tirmidhi akisema hadith gharib, usije ukasema hii ni gharibu, kwanza ukaisimamishia hoja kwamba itakuwa mutasil. Tumeelewana? Ni gharibu kwa Tirmidhi, sio lazima iwe mutasil, ni dhaifu. Nani atatupatia aksamu za ahadithi dhaifa? Naam. Naam, wai.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aksamu za hadithi dhaifu ziko mbili, hasanat wa hasanat ghairi.
Aha. Hasan sio dhaifu. Hasan sio dhaifu. Ni nzuri. Hasan ni ghairi na dhaifu. Tunaelewana? Kwa kriteria alizozichukua. Lakini ni nyingi kuliko maelezo. Mu'atal ni dhaifu. Maqtu ni dhaifu. Tunaelewana? Zote nyingine ni dhaifu isipokuwa tu nini? Mutasil na mursal na mursal. Tunaelewana? Zote ni dhaifu, ni dhaifu isipokuwa nini? Mutasil na mursal. Na kueleza hivyo ili utapokutana na mtu mwenye kutaka kushindana atakueleza ni dhaifu, ukasema sio dhaifu, ni dhaifu. Tumeelewana? Aha.
Munkati mbona imeanguka mtu mmoja tu? Yaweza kuwa mwanafunzi hakumtaja mwalimu wake, lakini silsila yake inakwenda vizuri mpaka kwa Rasuli, inakuwaje iwe dhaifu?
Asante sana. Ndio mahala pake. Na ndio maana nikakueleza utaenda kukumbana na mtu anakuambia ni dhaifu, usikatae, sema ndio dhaifu. Umenielewa? Halafu unasema maneno yako hayo ili isiwe nini? Ili isiwe nini? Dhaifu. Hiyo ndio tofauti ya Ahlus Sunna wal Jamaa na Ahlul Bid'ah. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Nakupa kriteria za mtu akisema Ahlus Sunna wal Jamaa. Yupo mtu Tanzania amesimama kwenye mimbar anazungumzia Ahlus Sunna wal Jamaa, alivyozungumza ameenda tofauti. Ile clip ipo hapo. Unayo hapo? Nionyeshe. Sijui nimeiweka. Umeita jina gani?
Tueleze kwa nini zikaitwa ni dhaifa. Na
Ni hadithi dhaifu kwa sababu yule rawi aliyefichwa hajajua nini amefichwa.
aha, basi umenielewa. Wameziita dhaifa sababu kuna watu hawajatajwa. Kwa nini hajatajwa? Tumeelewana? Kwa nini huyu aliyeachwa kaachwa hakutajwa? Tumeelewana jamani? Basi. Lakini hiyo akili ya nini? Ya tatabu ya jarh wa ta'dil. Bid'a ni nyingi. Huyo aliyeachwa hapa tunataka kupata CV yake, asije kawa ni mubtadi. Tunaelewana? Haya. Na nani atasema kwa nini Ahlus Sunna wal Jamaa wanazifanyia kazi hizo ahadithi? Tulivyosema hivyo, tumeelewana kwamba ni dhaifa. Tumeelewana? Hatukusema kwamba hazifanyiwi kazi. Ahlus Sunna wal Jamaa wanafanyia kazi. Muadhali wanafanyia kazi. Tumeelewana? Tuko pamoja? Munqati wanafanyia kazi. Hiyo ndio tofauti ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na nani atatueleza kwa nini wanafanyia kazi? Na
Itafanyiwa kazi kwamba kama itakuwa inazungumzia fadhail la amali wanaweza kuifanyia kazi.
tumeelewana katika fadhaili la amali itlaqan. Nimesema itlaqan, umeelewa nini? Itlaqan, umeelewa nini? Bila katika kila jambo. Itlaqan, katika kila jambo la nini? La fadhaili amali. Mutlaka ina maana. Tumeelewana? Ukisikia anasema itlaqan, unajua anataja mutlaq. Mutlaq. Na mutlaq umeisoma leo. Kinyume cha mutlaq ni nini? Muqayyad. Itlaqan tunaifanyia kazi katika fadhail ala amali. Tuko pamoja? Haya. Sawa.
Kwa ufupi, naomba tugawanishe hizi hadithi zote dhaifu kwa yani urahisi kwetu tunapokumbana na watu ambao hawajasoma usuli.
Asante sana. Unaona mimi aliyotumia tukikumbana na watu ambao hawajasoma usuli, mara kesha soma usuli. Na ukifika dakhilia kibao wapo dakhilia. Na tufaidishe ustadha. Watu wanafuatilia hizi durusu. Hata wewe mwenyewe hauwezi ukazirejea baadaye ukakosa pale, mbona sikusikika, niliuliza nini? Sababu umeshauliza zaidi ya mara 4 hapo. Tumeelewana? Ukashindwa kurejea nao.
Pia nahisi sababu ya kuweza kutumia hadithi dhaifu, yani sina uhakika nayo, lakini nahisi pia ni sababu. Kwa mfano katika hizi hadithi dhaifu tulizozitaja hapa, unaweza ukakuta sehemu amerukwa swahaba lakini Rasul ametajwa, au sehemu yuko swahaba. Kwa maana hiyo kauli zao au kauli ya swahaba au ya Rasul yani ipo, kwa hiyo inakuwa si rahisi kuiacha hiyo.
Ndio ina asili. Tumeelewana? Ndio nilikuwa naelekea. Itlaqan kwenye fadhaili na amali zinafanyiwa kazi. Kwa na kaidi ndio hiyo ambayo umeizungumzia. Kaidi kwamba zina nini? Zina asili kwenye fiqh pia tunaziingiza. Tumeelewana? Tuko pamoja? Lakini kwenye akida. Tumeelewana? Ndio kaidi yenyewe. Kwenye akida. Tuko pamoja? Ndio maana ukaambiwa akida ni nini? Muhkama. Tuko pamoja? Masuala ya akida haziji hizo. Lakini inakuja ahadi. Tumeelewa? Sababu ahadi sio dhaifu. Kwa nini ahadi sio dhaifu? Nani atatusaidia? Kwa nini ahadi sio dhaifu?
Kwa sababu ahad ni muttasil.
Ahadi sio dhaifu ni muttasil. Asante sana dokta. Au Ndio matabibu wetu. Naam.
Nilikuwa nataka kuzungumzia kwamba anasema kwenye kitabu kingine kwamba
Ni mchana.
anasema kitabu kingine ambacho amezungumza, amesema kwamba hizo hadithi ambazo ni dhaifu zikitaka kutumika kwa watu wa Sunna wal Jamaa ni kwamba hadithi hiyo isizungumzie ahkam sharia, isiyo inazungumzia ahkam sharia itatumika, yani isigusie masuala ya ahkam sharia.
Fikihi tuliyozungumzia ni muamalat. Tuko pamoja jamani? Ni muamalat. Tunaendelea zile zinachekechwa muda gani, zinaenda kuchekechwa wakati zinaenda kufanyiwa hata kwenye ahkamu sharia, isipokuwa kwenye akida ni muda gani? Wakati umeenda kukichukua kitabu cha Jarh wa Taadil. Tunaelewana? CV ya mtu inaeleweka wazi. CV ya mtu inaeleweka wazi wazi alivyo. Tumeelewana? Watu wakasema hapana, huyu pamoja na kwamba ameruka rawi, tumeelewana, anaeleweka wazi kwamba hakupatapo kukaa na mtu wa bidaa. Tuko pamoja? Yeye toka azaliwe kalelewa katika nini? Wala albara. Tumeelewana? Kwani tusichukue irsali yake? Tizama muallaq. Muallaq si mursal au vipi? Muallaq ni mursal. Na Bukhari anazo ahadithi, Bukhari anazo ahadithi, hakutaja mashehe wake. Tunaelewana? Utasema ni dhaifu? Hamna. Tunaelewana? Ukisema hivyo umeingia kwenye kufuru. Tuko pamoja? Kwenye Sahih Bukhari, kwenye Sahih Muslim zipo ahadithi kibao ambazo nini? Ni muallaq. Na muallaka ghair mutasil. Au vipi? Muallaq ghair mutasil. Muslim au Bukhari ameacha shekhe wake. Tumeelewana? Ameacha shekhe wake, hakumtaja, akataja shekhe wa shekhe wake. Anaanza hadathani fulani, huyu fulani wakakuta huyu fulani Muslim hakusoma kwake. Tumeelewana? Hakusoma kwake, bali huyu fulani ni mwalimu wake, mwalimu wa nani? Wa Muslim. Sababu hawa watu walilelewa katika nini? Mazingira ya wala walbara. Hakukaa hapo na mtu wa bid'a, ila anaenda kumpa wazi, na baada ya wazi hamna kukaa. Na
Labda hapo katika matumizi ya hadithi, kuna hadithi ya Mtume inasema kwamba halali iko wazi
ina halala bayinun wa ina harama bayinun.
wal bain bainahuma umuru mushtabihat. Yani umuru mushtabihat ma yaarifuha illa,
Ulikuwa umetoa advice, umesema tuzikushane ahadithi dhaifa, au sio? Tuanze sasa hivi kuzikushana. Now endelea kuzungumza.
kwamba niwauliza kwamba Uislamu hadithi imekuja kwamba imesema halali iko wazi na haramu iko wazi, baina yake kuna nani vitu vya utata utata.
Ipo vitu
Umeona? Na mwenye kuingia kwenye utata kuingia kwenye haramu
na mwenye kujiepusha na utata
atakuwa ni moja kwa moja amesalimika na dini yake.
amesalimika na dini yake.
Sasa tukiangalia hizi dhaifu ni vitu ambavyo vina utata yani. Sasa kwa nini maulama wanajiingiza kwenye utata wakati ni vitu ambavyo tayari wanajua vina utata?
Dhofu jamani, inaonekana hatukupata concept vizuri ya dhofu. Kwa nini hadithi katiwa udhaifu? Kwanza topics za ulumu sunna ni ngapi?
Mirana riwaya.
Diraya na riwaya mbili. Udhaifu hauwezi kaingia kwenye nini? Kwenye riwaya, na hauwezi kaingia kwenye nini? Kwenye diraya. Hadithi yote ambayo ni dhaifu kwa watu wa usuli, tunaelewana, dhaifu inakuja upande wa nini? Wa diraya. Na hadithi yoyote ambayo ni maudhu, dhaifu nyingi inakuja kwenye riwaya. Unaona, haya maneno hawezi kuyazungumza mtume wa Mungu, hawezi kuyazungumza. Ukiyachukua unakutanisha na aya, imegonga aya, chukua aya nyingine imegonga aya, tawazul kulia hadithi imezigonga. Aya hawezi kuzungumza Rasul. Mfano, aha, anatoa mfano.
Man akala samak yaum aljumaa dakhala aljanna, atakayekula samaki siku ya Ijumaa ameingia peponi.
Unaona, zipo hadithi za aina hiyo, lakini hiyo ni katika fadhili, lakini zipo ahadithi. Anakuambia nini? Man qatala sunniyu dakhala aljanna, atayemuua sunni anaingia peponi. Rasul anakuambia hivi, mtu ni nani huyo? Tuko pamoja? Na hiyo ni katika fadhaili. Kijana. Na
Mfano mwingine wanasema mwenye kuoa muta
aha, man tamata dakhala aljanna, yeyote atayefanya nini?
kwamba.
Mut'a dakhala aljanna. Mut'a ni nini? Ni ndoa ya dakika mbili, dakika mbili. Mut'a ni ndoa ya dakika mbili. Mwenyezi Mungu atuepushe na ndoa hizo. Wanasema man tamatta dakhala aljanna, atayeoa dakika mbili kaingia peponi. Baada ya kuoa leo dakika mbili unaingia peponi. Tena nenda kuoa. Siku ina dakika ngapi? Siku ina dakika ngapi? Wewe oa kila baada ya dakika mbili unajengewa mabustani peponi. Au mama. Naam.
Kabla hatujaanza kubainisha hizi aina za hadithi, tuzipange zipi ambazo zinaweza kutumika kwa fadhail amali na zipi ambazo ni sahihi kabisa na zipi ambazo tuziache kabisa. Na naomba kwanza, kuna moja tumeisahau.
Aha.
Kuna munkatu na maktu. Maktu hatujaongea. Sasa tukigawa makundi hapo, moja tutakuwa tumeiacha. Tunaomba tumalizie hiyo afu ndo tuzigawe hizi makundi.
Haya. Kwanza ngoja nijibu hilo swala kabla hatujaenda huko, kurudi kule nyuma kidogo. Ni ipi ambayo kwamba tutaitumia au sio?
Swali langu ni hivi.
Umesema
Yule dada akasema hizi tuzigawe hizi aina za sanadi tuzigawe sahihi na hizi ambazo sio sahihi.
Zimejigawa, anataka tuzikushanye zipambanuke, au vipi?
Sawa. Sasa kitu ambacho nataka kuongezea, kuna moja hatujaiongelea, tutakapozikusanya zikae pamoja, moja tutakuwa tumeiacha.
Aha. Haya, tutaigusia. Mimi sipo hapo, kuna jingine ulilisema la fadhaili, ndio niliyoko mimi, au vipi?
Sawa.
Ulisema vipi kwenye fadhaili? Umesema vipi?
Kwenye hizi hadithi, hizi aina za rawi ambazo ni aina za hadithi niseme, Zipi ambazo zinaweza zikatumika katika fadhaili? Ehe. Kuna moja hapa ambayo ninaiona haifai kutumika kabisa, aina za hizi tadbij.
Mfano tadbir,
Haipo kabisa kwa sababu ni mtu yeye kafika kwa classmate wake kaulizia, mwalimu kasema kadha kadha, kaandika, anatafuta sasa na yenyewe ni hadithi
unaona habari hizo?
hiyo. Sasa nitakuwa nikawa ni maudhi.
Tadbir, tuko pamoja. Tadbir ni sahihi alivyozungumza. Tadbir inatoka kwa classmate, kazi kubwa kweli kweli. Hadithi yenyewe sio marfu, sio mutasil, au sio? Au vipi? Kazi. Haya, tadbiri na makundi mawili. Si unamwona Imam Ahmad bin Hanbal, unamwona Bukhari, unamwona Malik bin Anas, au sio? Wana maklasmeti wao hao. Tumeona ukiwa tadbiri ni kwa hao, tunachukua hadithi ni sahihi. Umepata? Ikiwa tadbiri ni kwa hawa tunaichukua, ama mimi na wewe hamna. Tuko pamoja? Umepata concept? Alhamdulillah. Haya, ni sahihi. Na hata kwenye fadhaili la amali, hadithi zinazokubaliwa ni zile ambazo kwamba zinazoitwa nini? Hasan li ghairihi. Umeelewa? Hasan li ghairihi ndio zinazokusudiwa. Si hasan li ghairihi ni dhaifa, imekuja kuwa hasan li ghairihi baada ya turuku nyingi. Tumeelewana? Kwa hizo ndio zinazokusudiwa. Lakini ikiwa ni dhaifu, ina tarika moja, pia wanasema tusichukue. Kwani tuchukue hiyo na zipo ambazo zina tarika nyingi? Umenipata? Kumbe ni zile hasan li ghairihi. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema zinaruhusiwa kuchukua hadithi dhaifa katika fadhaili, jua ni zile hasan li ghairihi. Na tunajua wote kwamba hasan li ghairihi ni nini? Ni dhaifa. Tumeelewa? Ama ahadithi maudhua hazipo duniani, na kusema rasul kusema rasuli hazituhusu sisi. Tumeelewana? Tunamwachia, hazigusu. Dofu yake ipo kwenye nini? Matni. Tumeelewana? Aha. Na tutafanyia kazi sasa hivi baada ya swala ya Ijumaa. Na
Mimi swali langu nauliza hivi, sasa hii hapa hadithi maudhui, yani mtu ukitaka kuijua unaibamba, yani live live unaibamba hii maudhui kwamba hainasibiani na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba maneno haya haendani na Rasul. Sasa akaja mtu na hadithi dhaifu, alafu sasa mimi hapa ndo elimu yangu ipo hivyo, yani sipo kivile deep, yani sipo deep vile, alafu hiyo ni dhaifu, alafu anajitetea hasa ni ghairi. Sasa nitai
Aha. Ameitetea anasema hii ni hadithi hasan li ghairihi. Utamjibu nini? Abdallah. Ngoja mwalimu. Jamaa anapiga.
Akijitetea Hasan li ghairi, kwamba umeitoka kwenye kitabu gani?
Aha, basi.
Akikupeleka kwenye kitabu basi
Mwambie nipe kitabu. Sababu musanifini musanadini, tumeelewa? Wana vitabu ndio waliozileta hii hasa ndio hii nini. Wao wamefanya jambo la taadili. Ha. Naam.
Naongezea hapo kwamba hasan li ghairihi inakuwa na turuku ni dhaif, hadith dhaif lahu turuku mutaaddida. Sasa tutaangalia ina turuku mutaaddida,
Yeye amesema ni maudhua. Huyu anatetea anasema hii ni raili. Huyu anasema hii ni hasan ni raili, anajua kwamba ni uongo.
sawa. Sasa kwa kuwa ni hivyo, yeye anasema ni hasan li ghairihi, sisi tutaangalia, je, tunajua hasan li ghairihi ni hadithi dhaif, lakini ina njia nyingi.
Ndio na
Tutaangalia je hizo njia
Kabla ya njia nyingi azungumza na mdomoni, hadithi ipo maandishi.
kama hivyo.
Yakija maandishi ndio tutaanza kutizama. Ndio maana mkongwe Sheikh pale akasema nini?
Tutamuomba alete kitabu. Ni imamu gani katika hawa maimamu aliyekuja na hadithi yenyewe kwenye kitabu chake? Tumeelewana? Umenipata? Haya,
Kwa hiyo ina maana njia pekee ya kugundua hizi hadithi dhaifu ni kurudia hiyo vitabu ambavyo vimelistiwa hizo sifa za marawi pamoja na sifa za hadithi hizi.
Sio njia ya pekee. Njia nyingine ya pili ni kama walivyofanya walivyokuwa wanafanya nani? Maswahaba. Unasikia hata kabla ya kumwomba kitabu utajua kwamba huyu ni dhaifu. Kama wewe ni mfuatiliaji sana wa dini, utakuta hadithi yake inagongana na a na aya. Tena pengine aya ya akida hasa, na tunajua kwamba akida ni nini? Ni moka. Huyo huna haja ya kumwomba kitabu. Tunaona huna haja ya kumwomba kitabu. Kama bin Qais alikuja akamweleza Umar kwamba mimi siku hiyo yufradhulia mada sakan na nini nafaka. Umar akamweleza aya mbona inakuja la yakhrujna min buyutihinna illa, au vipi? Au vipi jamani? Na tukisema la yakhrujna min buyutihinna, hadithi ya aya ya talaka, atabaki ndani kwake, ina maana atahudumiwa, atapewa kula. Tumeelewana? Na yumo ndani ya nyumba, tuko pamoja. Akasema la natruku kalama Allah likalami mri'in, hatuache maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maneno ya mtu, hatujui amesahau au akumbuka. Umenipata? Na ni adila nyingi zinazoashiria kitu hicho. Ndio maana Umar akasema hivi. Sasa mtu anayekuambia kwamba man lam yaqra yadkhulu aljanna, atafanya ni wapi? Anaingia peponi. Utasema nini? Wewe huna haja, unakataa dini ni watu haramu. Man qatala sunniyan, man qatala sunniyan dakhala aljanna, mwenye kuua sunni anaingia peponi. Wapi? Unaona wazi kabisa hii matni yenyewe hawezi kuzungumza naye Rasuli. Hadithi inashughulikiwa kama matni inawezekana kwamba Rasuli aweza kufanya nini, akazungumza. Ndio tunahama upande wa pili, tutizame wapokezi. Tumeelewa? Kama hadithi inagongana na kawaidi kulia za dini, hatuende kwa wapokezi, tusipoteze muda. Tunamwambia nenda zako. Kwa nini aende zake? Anambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama ursilta ala nnas bihafidh, wewe hatukukutuma ya Rasulullah kwa watu kwamba lazima watu wakufate. Rasuli anaingia simanzi, kwa nini watu hawamuelewi? Ndio Allah kaleta aya wama ursilta ila nasi bihafidh. Tulia moyo wako, usiingie simanzi. Kwa nini watu wanakufuru? Wama alaika illa albalagh. Kwa tunamwambia usitupotezee muda wetu. Hapo una wako jambo, hutaki uongofu. Na amesema Albani, talabul haq yakfihi dalil, yeyote mwenye kutaka haki dalili moja unamtosha. Wasahibul hawa la yakfihi alf dalili, na mtu wa bid'a hata uje na elfu dalili hata kuja nazo. Leo kuna watu wanasoma wasila kushafi hapa Ifrikia kutoka nazo Kenya, Tanzania. Halafu akaongeza akasema nini? Aljahilu yuallam, mjinga ambaye hakusoma anasomeshwa. Jamani, kaeni madarasani. Wasahibu hawa, na mwenye bid'a, mwenye kutaka matamanivu wa nafsi, laisa lana alayhi sabil, hawezi kwenda kumteza nguvu chumbani kwake, lazima uzurie hadithi za usuli.
Tumeelewa? Wama alaina illa albalagh. Asante. Na
Na natilia mkazo kidogo hapo katika hiyo hadithi man hiyo ya maudhui. Aha.
changamka sasa na dakika 21.
Man qatala sunniyan dakhala aljanna. Imeendana ukiangalia maqasid sharia ya Islamia, maksudio ya sheria ya Kiislamu, moja kati ya maksudi yake ni hifdh an-nafs.
Wanatawili. Wakwambia ni jihadi. Wanakuambia ni jihadi. Hapo wasipo. Wanakuambia ni jihadi. Hakuna hifdhi nafsi. Wa jihadi mukaddamu ala hifdhi nafsi. Sababu yale makasidi sharia kuna nini aulawia, kuna priority. Na makasidi sharia tutakuta kule kwenye usul fikri lazima atakuja. Ili uondoke na usuli huko fiti hadi mtu unabana. Naam. Salam.
Hutuba imeanza nje Ijumaa.
Naam.
Hutuba zinasomwa nje.
Tunatoka alhamdulillah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tutaenda katika pati ya kwanza, tukirudi na tutaanzia kwenye pointi hiyo.